Waandishi wa habari mkoani Mtwara wameungana kwa pamoja na kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, maadhimisho yaliyofanyika katika ukumbi wa Chama cha Walimu hapa mkoani Mtwara kwa kushirikiana na Baraza la Usimamizi wa Uhifadhi wa Mazingira NEMC, bila kuwasahau watu wa Beach Management Unit BMU. Bryson Mshana ni katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mtwara, amepata nafasi ya kuzungumza nami. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV.
Leo tumefanya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kimkoa na tumeilinki siku hii na masuala ya kimazingira kwa sababu kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tulikuwa na wadau mbalimbali kama NEMC, watu wa Beach Management Unit na taasisi zingine ambazo ni wadau wetu wa kihabari ambao tunafanya nao kazi za hapa na pale. Lengo kubwa ilikuwa ni kukutana kama wadau na kuweza kufanya majadiliano ya takriban masaa matatu ya namna ambavyo uandishi wa habari ama waandishi wa habari wanaweza wakashirikiana na wadau wao katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na athari za kimazingira ambazo zimekuwa zikijitokeza katika siku za hivi karibuni.
Wito wangu kwa waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla ni naombeni mzulie, tushirikiane na ofisi ya NEMC Kanda ya Kusini. Ofisi iko wazi, milango iko wazi kwa ajili ya kushirikiana na nyie. Pale mtakapopata fursa, mna vipindi vyenu, ialikeni ofisi NEMC itatuma wataalamu kwa ajili ya kuja kuzungumza na kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira na namna ya kukabiliana na changamoto za athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo popote mtakuwa na vipindi vyenu, tunaombeni mtushirikishe. NGOs tunazikaribisha zote, ofisi iko wazi kwa ajili ya kuzungumza, kutoa wataalamu na ushauri elekezi na ni namna gani kazi zifanyike, namna gani tunaweza tukatunza mazingira.
Watumie hivi vyombo vya habari kuelimisha ili wanapotumia nishati mbadala, mathalan gesi. Kwanza ni kitu ambacho kitarahisisha, kitawapa muda wa kufanya mambo mengine ya kiuchumi. Ni tofauti na vile atakavyotumia muda mwingi kwenda porini kutafuta kuni. Lakini anapokuwa na gesi, hata kama ni dakika 10 tu, unaweza ukashiriki kwenye swala zima la mapishi, lakini pia ukashiriki kwenye mambo mengine ya kijamii, labda kama kwenye misiba, kwenye mambo ya uchumi, kwenye majukwaa ya wanawake kuhusiana na uwezeshaji wa kiuchumi kwa mwanamke. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia. Kwa hiyo vyombo vya habari vitumike kuhamasisha kwamba wasione kama ni nishati labda ngumu sana, nishati mbadala ambayo itawawezesha kutenga muda au kutumia muda mchache katika kufanikisha mambo mengi kwa muda mfupi.
Katika mdahalo huu kwanza nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama waandishi wa habari tuna wajibu ama jukumu la kuhamasisha jamii katika mgawanyo wa kijinsia, katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanayofanyika yanayohusiana na mazingira wanaume wanashiriki pamoja na wanawake, kwa sababu athari tunaona hapa mara nyingi zinatokea kwa wanawake. Lakini tunapovitumia vyombo vyetu vya habari katika kuhamasisha namna gani mzuri ya kutumia gesi asilia ambazo haziwezi kuathiri, wanaume pia wanalo jukumu la kuwasaidia kina mama katika hata kuchangia upatikanaji wa gesi asilia ambayo kwa sasa hivi kipato mwanamke anaweza akakitafuta na mwanaume anakitafuta kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo. Kwa hiyo tunaweza tukachangishana kuhakikisha kwamba hizi athari ambazo tunazipata katika utafutaji wa kuni, mwanaume unaweza kusaidia kuleta gesi nyumbani ambayo itamrahisishia mwanamke kuondokana na hizo athari labda za ubakaji, kuto kufanya shughuli za kilimo kwa wakati ama shughuli za kuongeza kipato katika familia zetu.
Mtazamaji wa Faida Online TV, ni muhimu kukumbushana katika kuyatunza mazingira ili nayo yatutunze. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutoka kwenye ukumbi huu wa CWT hapa mkoani Mtwara. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.